Tugeukie katika kile kipengele cha mjadala wa siku. Endelea kushusha maoni yako hapo na mimi nitayasoma hapa bila hiana. Mjadala unasema, je, Singida Black Stars ndio dark horse wa msimu mpya? Manake mara nyingi tumekuwa tukizungumzia Simba Yanga, Simba Yanga. Hizi timu zingine lazima na zenyewe tuwe tunazizungumzia bwana. Hapa ndio mahala pake Tanganyika Productions. Tutagusa kila kona ya michezo hadi tuhakikishe tunakufurahisha inavyotakikana. Hapa naomba nianze sasa kwa kuielezea dark horse, dark horse. Nianze kwa kuielezea kwa Kiswahili rahisi maana yake ni nini, ili sasa tukiingia kwa ndani huko, tukianza kuchambua, tukianza kupekenyua pekenyua, tusipate shida ya hili neno. Maana ya neno ya dark horse ni mshangao wa mashindano au mtarajiwa asiyepewa nafasi kubwa lakini anaweza kushinda. Mtarajiwa ambaye hapewi nafasi kubwa ila ana uwezo wa kushinda. Aha. Ni mtu au ni timu ambayo watu wengi hawaihesabu kuwa bora mwanzoni, lakini baadaye inaweza kufanya vizuri sana na kuwashangaza waliokuwa wanaipuuza, waliokuwa wanashupaza shingo. Yaani mimi natamani jamani, kwenye msimu huu hapa jamani, Singida na Azam zifanye wonders kiasi kwamba kila mtu abaki like what? Ehe. Mfano kwenye soka, hapa naendelea kulizungumzia neno la dark horse. Mfano kwenye soka, kabla ya msimu kuanza watu wengi wanaamini Simba na Yanga ndio watapigania ubingwa. Yaani iko hivyo, yani ndio tunaamini hivyo. Yani wewe angalia hata katika mijadala mikubwa ni Simba Yanga, Yanga Simba, maana ndio timu kubwa, ndio timu kubwa Tanzania na ni timu ambazo zina mashabiki wengi vile vile kuliko timu nyingine. Lakini tunapoizungumzia Singida Black Stars, wakaja na usajili mzuri, wakaanza kushinda mechi nyingi na kupambana na vigogo. Hapo ndipo tunaposema Singida Black Stars ni dark horse wa msimu, kwa sababu Singida haitajwi kama klabu kubwa, lakini wana ubora na wana uwezo wa kushinda. Pale Singida itakapoanza kupambana na Simba na Yanga na ikazifunga hizo timu hapo ndio mtaanza kuiheshimu Singida. Maana yake ni kwamba Singida ni timu ambayo haikupewa nafasi kubwa, lakini inaweza kuwa mshindani mkubwa na kuleta mshangao, kuleta matokeo mazuri ambayo watu pengine hawakuyatarajia. Mifano mingine ambayo tunaweza kutumia ni timu ndogo ikifika fainali ya mashindano makubwa bila kutarajiwa. Mchezaji asiyejulikana sana akawa nyota mkubwa ghafla. Au timu mpya ikapambana na mabingwa waliopo. Hiyo ndio tunasema dark horse. Mfano wewe tu hapo kwenye hicho unachokifanya, ikatokea tu vup, mambo yamebadilika, yani kila kitu, yani watu hawakutarajia, lakini ukavuka lengo, hata yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea ukayavuka ndani ya muda mfupi. Kwa lugha ya mpira wa Tanzania tunaweza kusema kwamba tunaweza tukasema dark horse ni timu ya kushtukiza, ni mfarakano wa vigogo, ni mshindani anayekuja kwa siri. Anakuja kwa siri, kimya kimya na timu yenye uwezo wa kuvuruga mipango ya wakubwa. Hiyo ndio Singida Black Stars. Kwa hiyo kwenye mjadala wa Singida Black Stars, dark horse maana yake ni kwamba ni timu ambayo inaweza kuvunja utawala wa Simba na Yanga pamoja na Azam licha ya kutokuwa na historia kubwa kama wao. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa miaka ya karibuni soka la Tanzania limekuwa likitawaliwa zaidi na nguvu ya klabu tatu kubwa ambazo ni Simba, Yanga pamoja na Azam. Lakini kila msimu huibuka timu ambayo huanza kuonyesha dalili za kuvuruga mpangilio huo wa kawaida. Na kwa msimu huu macho mengi yameanza kuelekezwa kwa Singida Black Stars kama timu inayoweza kuwa mshindani wa kweli. Swali kubwa linalozunguka kwenye mijadala ya mashabiki ni kwamba je, Singida Black Stars wana uwezo wa kuwa timu ya nne kuvunja utawala wa vigogo au ni msisimko wa dirisha la usajili pekee?
Manake wengine watasema ni usajili tu, lakini huko mbele bwana hawawezi. Kwa nini Singida Black Stars wanaitwa Dark Horse? Katika soka Dark Horse ni timu ambayo haikutarajiwa sana kushinda, lakini ina uwezo wa kushangaza kutokana na maandalizi, uwekezaji na mipango mizuri. Singida Black Stars wameingia kwenye mjadala huu kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, wameonyesha nia ya kutumia fedha kujenga ushindani. Ni moja ya vitu ambavyo vinatofautisha Singida na timu nyingi za Tanzania ni uwezo wao wa kuvutia wachezaji wenye majina na uzoefu. Na katika soko la usajili hawajaonekana kama timu inayotafuta kuokoa msimu, bali kama timu inayotaka kuingia kwenye meza ya wabingwa, ya mabingwa. Msimamo wao unaonekana kuwa sio kushindana kumaliza nafasi ya tano, sio kuwa timu ya kupamba ligi, bali kupambana na timu kubwa moja kwa moja. Usajili wao una ujumbe gani? Usajili wa Singida Black Stars una ujumbe gani? Kwenye soka usajili haupimwi kwa idadi ya wachezaji pekee, bali unaangaliwa kwa ubora wa wachezaji, uhitaji wa nafasi aliyosajiliwa, uzoefu wake, uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Na Singida wamekuwa wakitafuta mchanganyiko kwa wachezaji wenye uzoefu wa ligi kuu. Hawa wachezaji wenye uzoefu wanasaidia kuongeza ushindani, kutoa uongozi vyumbani na kupunguza presha kwa vijana. Na kitu kingine ambacho Singida wamekuwa wakitafuta ni mchanganyiko wa wachezaji vijana wenye njaa ya mafanikio, njaa ya ushindi. Hawa wanaweza kuwa mali ya klabu baadaye na chanzo cha mapato kwa kuuzwa nje. Changamoto kubwa ni kwamba usajili hauchezi mpira, na hapo ndipo mjadala unakuwa mkubwa. Historia ya soka la Tanzania ina mifano mingi ya timu zilizofanya usajili mkubwa lakini zikashindwa kupata matokeo. Sababu ni kukosa muunganiko wa timu. Wakati Simba na Yanga zinaposajili mchezaji mmoja au wawili, mara nyingi msimu wa timu mara nyingi msingi wa timu tayari upo, msingi tayari ushawekwa huko pale, lakini timu inabadilisha wachezaji wengi. Inahitaji muda wa kuunda maelewano, muda wa kujenga mfumo na kuwaunganisha wachezaji wapya. Swali linakuja, je, Singida watapata muda huo kabla ya presha ya matokeo kuanza? Kwamba watapata muda wa kuunda maelewano, kujenga mfumo, kuwaunganisha wachezaji wapya, kama itakuwa inabadilisha wachezaji mara kwa mara. Presha ya kupambana na wakubwa. Kushindana na timu kubwa si swala la ubora wa wachezaji pekee, bali inahitaji uzoefu wa mechi kubwa, inahitaji uzoefu wa kucheza mbele ya mashabiki wengi na inahitaji uvumilivu wakati mambo yanapokuwa magumu. Hasa hapo ni la msingi, mambo yanapokuwa magumu inahitajika uvumilivu. Na ushindani ni kushindana dhidi ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Ndizo zitakazoonyesha kama Singida wamebadilika kweli. Kwa hiyo mechi ambazo zitakuja Singida wakicheza na hizo timu tatu kubwa, matokeo yatakayopatikana yataonyesha Singida wamebadilika kweli. Je, wanaweza kupambana na Simba na Yanga? Hawa Singida Black Stars wanaweza kupambana na Simba na Yanga? Dhidi ya Simba tukianza kwa upande wa Simba. Simba ina historia kubwa, klabu ya Simba ina historia kubwa. Klabu ya Simba ina mashabiki wengi na klabu ya Simba ina uzoefu wa mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa yenye mashabiki wengi na ina uzoefu wa mashindano ya Afrika. Lakini changamoto ya klabu hii huwa ni presha ya kutakiwa kushinda kila mchezo. Klabu ya Simba inakuwa inakumbwa na presha kwamba wanatakiwa washinde kila mchezo. Hiyo ni presha ambayo imekuwa ikiwasumbua. Kwa hiyo Singida wanaweza kutumia hilo kwa kucheza bila presha kubwa. Kwa hiyo kama watacheza na Simba bila presha kubwa, kuna uwezekano wakashinda. Are we together? Tukigeukia dhidi ya Yanga, Singida wakicheza na Yanga, Yanga imekuwa na uthabiti mkubwa miaka ya karibuni. Changamoto ya Singida itakuwa kuvunja uimara wa Yanga, kushinda mechi za lazima dhidi ya timu ndogo na kuwa na consistency, yani kile kitu ambacho ni cha kujirudia rudia. Yani kama ni ushindi basi isiwe ushindi mara moja alafu ukapotea, yani iwe ushindi wa mara kwa mara ambao unajirudia, kwa sababu ubingwa haupatikani kwa kuwafunga wakubwa peke yake. Tukigeukia katika klabu ya Azam, Hapa ndipo kuna ushindani wa karibu zaidi. Azam imekuwa ikijenga mfumo wa muda mrefu, imekuwa ikijijenga katika miundombinu, katika academy na wachezaji wenye uwezo. Singida lazima waoneshe kwamba wana zaidi ya fedha, wana mpango wa muda mrefu. Siri ya mafanikio yao itakuwa nini? Siri ya mafanikio ya Singida endapo sasa watataka kupindua meza, kuandika historia tofauti kwamba waibuke mabingwa, wakae pale juu, washushe hizi timu nyingine. Singida ili iwe tishio kweli, wanahitaji vitu vitano au zaidi, lakini mimi nitakusogezea vitu vitano ambavyo wakivizingatia basi kuna uwezekano kwamba wakafanya mambo tofauti na wakapindua meza na wakaibuka mabingwa, halafu Simba na Yanga sasa zikarudi huku chini, halafu huku juu tukawa tunaizungumzia Singida, Singida, Singida. Okay. Siri ya mafanikio ni kuwa na kocha mwenye falsafa, ni jambo la kwanza. Sio tu kusimamia majina makubwa bali kujenga timu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Singida wanatakiwa kuzingatia. Jambo la pili ni kikosi chenye uwiano. Kikosi chenye uwiano kwa maana ya kwamba wasijenge timu ya mastaa wengi wasio na nafasi. Yaani wasiangalie tu jina kwamba huyu ana jina kubwa, huyu ni star. Hapana, waangalie uwezo wakati wa kusajili, uwezo wa mchezaji. Mchezaji anaweza akaongeza nini katika timu. Ulinzi imara ni kitu ambacho pia wanatakiwa wazingatie, na wakiweza kuzingatia hili linaweza likawasaidia pia kuweza kushinda dhidi ya hizo timu kubwa. Ulinzi imara kwa sababu historia inaonyesha mabingwa wengi huanza na ukuta imara. Lakini hata wewe si unaona, mfano ukiangalia tukirudisha tu kwenye maisha ya kawaida, si unaona kile kitu chako unachokipenda unavyokilinda. Mfano simu, watu wengi wanamiliki simu, tuchukulie smartphones. Kwa hiyo utakuta mtu, yani kwa sasa, kwa maisha sasa hivi ni nadra sana kumkuta mtu ana simu ya smartphone ambayo haina protector au haina cover. Ni nadra sana. Kwa hiyo wanakuwa wanailinda kwenye kioo, yani kote kote. Ndio ulinzi wenyewe huo. Kwa hiyo na Singida na wenyewe wanatakiwa wajenge ukuta imara wa ulinzi, wajiimarishe kwamba yani hata zile timu kubwa zikija kupambana nao zinaona hapa lazima tupambane vilivyo. Jambo jingine ambalo Singida wakizingatia wanaweza wakawa mabingwa, wakawa timu kubwa na kubadilisha kila kitu na kubadilisha mfumo ni ushindi dhidi ya timu ndogo. Hapa ndipo ubingwa huamuliwa. Inatakiwa Singida ikicheza na zile timu ndogo basi ihakikishe inaibuka na ushindi. Yaani isikubali kufungwa, ushindi mbele. Na jambo la tano ambalo Singida wakizingatia basi wanaweza wakaibuka videdea wakabadilisha kabisa historia ya soka la Tanzania ni utulivu wa uongozi. Mabadiliko mengi ya nje ya uwanja yanaweza kuathiri matokeo. Ile mchezaji amecheza dakika ngapi ngapi, hakuna ulazima wa kutoka, basi anatolewa anawekwa mwingine. Kwa hiyo inatakiwa utulivu wa uongozi kwamba wewe ukiingia uwanjani bwana, jitahidi dakika 90 ziishe, jitahidi. Si huwa mnafanya mazoezi jamani, kwamba mazoezi mnayafanya kwamba wewe dakika 90 ukiwa ndani ya uwanja basi pambana unavyoweza, mambo yawe mazuri. Okay. Haya ni mambo ambayo sasa Singida wakiyazingatia wanaweza wakaibuka washindi kwa msimu huu unaoanza. Kwa hiyo mjadala wa mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa na hoja tofauti. Hoja ya wanaoamini kwamba Singida wana fedha, wana hamu ya mafanikio, wanaweza kuvutia wachezaji ambao zamani walikuwa wakichagua Simba na Yanga. Na Singida hawana presha kubwa kama vigogo. Hawa ni wale ambao wanaamini kwamba Singida inaweza ikafanya namna ikaibuka na ushindi, wakabadilisha kabisa historia. Na wale ambao hawaamini kwamba Singida Black Stars inaweza basi ikabadilisha mfumo, ni kwamba wanaopinga ni kwamba bado hawana historia ya kushinda mataji makubwa. Kikosi kipya kinahitaji muda na ligi ya Tanzania inahitaji consistency, sio usajili mmoja. Kwa hiyo hata kama wamefanya usajili mzuri, lakini bado inahitajika yani ule ushindi wa mara kwa mara ujirudie. Hii ndio Itawaletea nini? Itakuwa inawatengenezea ukuta kwamba ni ukicheza na Singida basi ili uweze kushinda inabidi ujipange kweli kweli. Okay, huyu anaitwa Fidelix Vinton anasema aka Cuba kutoka Mtamba Mozambique, anasema kwa Singida ili linawezekana lakini sio kiurahisi. Fidelix, mimi nakubaliana na wewe kabisa kwa 100% nakubaliana na wewe kabisa. Linawezekana lakini sio rahisi. Katika maisha hamna kitu rahisi bwana. Usione mwenzako amefanya kitu fulani akafanikiwa basi ukadhani ni kiwepesi wepesi. Kuna nguvu kubwa ambayo inakuwa ipo nyuma ambayo haionekani. Hata katika kusimulia anaweza akasimulia, lakini kuna vingine ambavyo unakuwa havisemi. Hakuna kitu rahisi. Hakuna kitu rahisi. Kila kitu kina ugumu wake. Hivi ushakutana na mtu anakuambia au unakutana na mtu anakuambia da, ajira ni ngumu, bora kujiajiri. Alafu mtu anayekuambia yani kupata kazi sio kitu rahisi, bora tu kajiajiri, bora ukafanya biashara, shule unaenda kufanya nini? Mtu huyo huyo anamsomesha mtoto wake na kila siku anamsisitiza soma. Sawa, kama kazi hamna, kwa nini unasomesha mtoto wako? Na sio kumsomesha tu, unataka asome shule nzuri. Haya, mwingine anakuambia basi mtoto asome ili apate zile basic, yani yale maarifa ambayo ni basic. Nyie hamna kitu chepesi katika maisha bwana. Tusidanganyane. Wakati mwingine tu hata lile jambo ambalo unaliona ni jepesi kwa mwenzako huwa ni neema tu ya Mungu. Ila unakuta tayari amesha struggle kwa namna yake, na ukiona kuna jambo umelipata kwa wepesi basi kuna mtu ameumia kwa ajili yako, na ukiona unaumia na haujapata matunda basi ujue kuna mtu mwingine atakuja kupita kwa urahisi, kwa sababu wewe tayari ulishaumia kwa niaba yake. Maisha ndivyo yalivyo, tunategemeana. Kwa hiyo kwa kuhitimisha katika huu mjadala wa siku ya leo unaosema kwamba Singida Black Stars ndio dark horse wa msimu mpya, ni kwamba kwa mtazamo wa kiufundi Singida Black Stars wanaonekana kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuvuruga msimu, lakini kipimo chao kitakuwa dirisha la usajili. Watu pia wanaangalia katika usajili, wachezaji wanaowasajili, je, wanafiti? Kitakuwa wiki 10 za kwanza za ligi kule mwanzoni mwanzoni watakuwa wanaangalia wale waliowasajili, je, wanapoingia uwanjani wanaleta matumaini? Kama wataanza vizuri wakapata ushindi dhidi ya timu kubwa na wakaonesha uthabiti, wanaweza kuwa mshindani wa ubingwa. Lakini kama watategemea majina pekee bila mfumo, wanaweza kuishia kuwa mfano mwingine wa timu iliyotumia pesa nyingi bila kupata matokeo. Swali ninalokuacha nalo ni je, Singida Black Stars wana uwezo wa kumaliza juu ya Simba au Yanga msimu huu au pengo bado ni kubwa? Aha, hii ni katika kile kipengele cha mjadala wa siku.